Bwana Yesu asifiwe. Je, Njoro laweza kutokea jambo jema? Bado sijasikia. Je, Njoro laweza kutokea jambo jema? Bado sijapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ilikuwa ni kati ya tarehe 26 27 mwezi wa 10 mwaka 2023, wakati msingi wa jengo lile haujaanza. Bwana Yesu asifiwe. Nilipata kibali cha kusimama hapa. Roho Mtakatifu alinisemesha neno moja kutoka kitabu cha Yohana 1:46 na nikalitamka mbele yenu. Wakati Nathanaeli anamuuliza Filipo, je, Nazareti laweza kutokea jambo jema? Alimjibu nini? Je, Njoro laweza kutokea jambo jema? Njoo unaona. Hongereni sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walikuwepo akina Nathanaeli wengi. Walitazama mazingira ya Njoro, waliangalia wana Njoro. Akina Nathanaeli wengine wamekaa kwenye mabenchi pia. Wakati ule wakiambiwa habari ya jengo, inawezekana walifikiri yawezekana vipi jambo jema kama hili linaweza kutokea kwetu? Mbona tukizitazama hali zetu, tukitazama mazingira yetu, Mungu hayuko hivyo. Akina Nathanaeli, jambo jema mmeliona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa akina Nathanaeli wameliona jambo jema, hebu tuongeze kitu hapo tena. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue wote Biblia zetu, Yohana 1 mstari tutaanza kusoma ule ule wa 46. Akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Bwana Yesu asifiwe. Ishia hapo mstari wa 50. Sikia, Nathanaeli naamini sasa amemwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anamuuliza hivi kwenye huu mstari wa 50. Yesu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako muulize, waamini? Sasa nakupa neno hili. Kama anakuambia waamini, mwambie hivi, utaona mambo makubwa kuliko haya. Mama wa Njoro ninaowajua wangekuwa wamepiga vigelegele. Yesu asifiwe. Sikia, kwa sababu akina Nathanaeli waliuliza laweza kutokea jambo jema, na jambo jema linaonekana. Sasa wakisema sasa tunamwamini Yesu, ambie mtaona mambo makubwa kuliko haya. Shika hili tena. Mwaka mwingine nikisimama katika madhabahu hii tena, nina imani atakuwepo mambo makubwa kuliko haya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende leo kwenye somo la leo. Mwinjilisti, ni salamu fupi natoa.
Kwa salamu fupi, kwa sababu tuko safarini na tuliona tuje tuwasalimie kwa sababu tunawapenda ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema hivi: ijue nguvu ya Kristo na nguvu ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Napoongelea neno, sijui kama tunajua kwamba neno ni Kristo mwenyewe. Sijui kama tunajua kwamba neno la Mungu lina nguvu, na kama neno ni Kristo mwenyewe, je, nguvu ya Kristo iliyo ndani yetu ina nguvu ipi? Bwana Yesu asifiwe. Je, tunamjua Kristo aliye ndani yetu au tunatembea tu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimependa sana kutumia mfano huu wa Ukristo ninaposimama mbele ya madhabahu, na napenda kurudia tena. Nilisema tuna Wakristo aina ngapi? Sema Mkristo wa kwanza, tuchukue juice, boksi la juice ya Azam, mbeba wote, boksi la juice ya Azam, beba, litazame ile boksi la juice ya Azam, tumwage ile juice yote chini. Lina kitu? Tujaze maji. Tumeweka maji eti. Sasa tunatoka na lile boksi tunapita njiani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, watu wanatuuliza. No, not kutuuliza. Mtu akikutazama umelibeba lile boksi, wewe umeweka maji, lakini anayeliona anasema umebeba nini? Tena ya Azam, si ndio? Kristo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kristo wa aina ya pili, tuchukue maji yamejaa chupa, maji ya Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe. Tutoboe ile chupa chini. Bwana Yesu asifiwe. Tuyabebe yale maji, tunatoka nayo hapa, tukifika mahali fulani yamefanya nini? Yameisha. Kristo wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kristo wa tatu, tuchukue maji hayo hayo ya Kilimanjaro, tumeyafunga, hayamwagiki popote. Ni Kristo. Naanza kuwafafanua hawa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Mkristo wa aina ya kwanza ambaye tumemtolea mfano wa boksi la Azam. Bwana Yesu asifiwe. Nje anaonekana Mkristo, ndani mchawi na amekaa kwenye mabenchi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ni mzinzi na amekaa kwenye mabenchi. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ni mwizi na amekaa kwenye mabenchi. Bwana Yesu asifiwe. Ila sijasema haya hapa, baba yupo eti. Bwana Yesu asifiwe. Kristo aina ya pili ni yule Mkristo ambaye yeye anakuja, mwinjilisti akiita watu hapa, watu wapite mbele hapa, ujazo wa Roho Mtakatifu, anakaa hapa ananena, anajaa na Roho Mtakatifu vizuri sana, lakini akitoka pale, mwende kwa amani ya Bwana. Wamboni vundwe doki. Wamboni vundwe ikae. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kusengenya, upako unamwagika, kile alichokipokea chote mpaka anafika nyumbani akipo ni kopo tupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani yuko hapa? Sijamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Kristo wa aina ya tatu, huyu yuko siri, akifika hapa ananyenyekea. Huyo akiambiwa hata sadaka anung'uniki, anatoa. Lakini huyu yule wa chupa yule akitoka masadaka dhidi kila siku masadaka. Lakini huyu huyu akiambiwa leta kuku, leta ng'ombe, leta mbuzi, alalamiki kule kule kwenye vile vibendera, sijasema. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe hivi. Tuwe Mkristo wa tatu ambaye anaondoka akiwa amejaa, anarudi akiwa amejaa mbele za Mungu. Mungu akimtazama anasema hakika nina mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi twende moja kwa moja kwenye somo letu, nguvu ya neno na Kristo aliye ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tujue neno ni nini. Yohana hiyo hiyo moja, tusome mstari wa kwanza. Tasoma kama ilivyoandikwa. Tumeipata?
Wote, mwinjilisti, watu wote, neno amekaa kwao.
Wakristo haina, kumbukeni kuwa hapo Wakristo wako haina hatari.
Bwana Yesu asifiwe.
Inaweza likakaa likafanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama neno ni Mungu, na kama neno alikuja akakaa kwetu, tunaenda kule tunaona Yohana 3 pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na nini? Sasa turudi hapo, uzima wa milele ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Na tufungue Yohana 17. Yohana 17. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tasoma kama ilivyoandikwa Yohana 17 mstari wa 3. Yohana 17 mstari wa 3. Tasoma kama ilivyoandikwa. Na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulifikiri kuna uzima wa milele mwingine, umechemka. Bwana Yesu asifiwe. Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli wa pekee. Sikia. Kwa nini anasema Mungu wa kweli wa pekee? Kwa maana ipo miungu na Yesu Kristo aliyemtuma. Usinipe majibu. Lakini kama akakwambia hamjui, mwambie hivi, ana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni hatari sana. Na ndio maana tukasema kwamba ijue nguvu ya neno na mjue Yesu Kristo aliye ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni hatari sana kama hujui neno nani. Ukilijua hili umemjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu ndiye neno aliyefanyika mwili akakaa kwetu kama mwana pekee wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukilijua hili, manake umemjua Mungu. Na ukimjua Mungu, manake unao uzima wa milele ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni hatari sana kwa sababu tuna Wakristo ambao wako kanisani. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wameokoka, wanamjua Yesu, wanampenda Yesu, lakini hawajui nguvu ya Yesu aliye ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue wote Marko 4. Marko 4. Ambao nilibahatika kupanda hivyo vyombo kwenye lile ziwa Victoria. Bwana Yesu asifiwe. Kule chombo kinapoanza kuingia maji, manake kinafanya nini? Kinazama. Sasa watu hujitahidi kuchota yale maji ili chombo kisifanye nini? Kisizame. Sasa Yesu hapa alikuwa na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Wako chomboni, wanavuka wanaenda ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wako katika chombo kile, kile chombo kikaanza kujaa nini? Yesu alikuwa amelala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi wale wanafunzi wakaamua, kwa sababu wale jamaa wamechota maji, wamechoka. Inawezekana kwamba kila kitu kingekuwa kimeandikwa huko, waliongea maneno mengi sana. Hapo mwisho wa siku wakaamua kumwamsha kwamba pengine wasema ni hili limelala, sisi tunahangaika tu yenyewe limelala. Wakamwamsha, wakamwambia chota nini? Sasa hao watu walikuwa wanasafiri na Yesu. Wanaitwa wanafunzi wa nani? Wanaitwa wanafunzi wa nani? Lakini wakamwamsha Yesu, waliokuwa hawamjui ila wanaye. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuonyesha kwa nini walikuwa hawamjui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipomwamsha, walimwamsha ili achote maji na wao. Sasa yeye alipoamka akaamuru bahari, akauamuru upepo ukatulia. Angalia hawa jamaa wakaingiwa na woga, wakajiuliza huyu ni mtu wa namna gani hata upepo na bahari vinaweza vikamtii? Maanake walikuwa hawamjui. Ndivyo.
Alivyo Mkristo leo, umekaa katika benchi hii, umekaa unaitazama madhabahu hii, lakini ukitoka hapa na madhabahu yako nyingine, kwa sababu humjui Yesu uliyembeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, anza kumtambua Yesu wako uliyembeba. Mwambie acha, acha kwenda kule, acha. Tunasema hivi, wapo wengine wana vimungu vyao mfukoni sasa hivi. Wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu unaitazama madhabahu, wako na Yesu asiyemjua nguvu yake. Mtafute Yesu kuijua nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema hilo jina hilo hilo mnalolitazama hilo ni nguvu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya nani? Itoshe tu kuona hata muujiza wa Yesu kwa namna hiyo. Itoshe tu. Tumtazame kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi ulicho nacho, uzima ulio nao ni kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako mjue Yesu uliye naye. Sio mchezo mchezo. Halinganishi na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu miwili tumshukuru Mungu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutulisha kile ulichokusudia. Ninaomba ukatubariki. Neno hili likazae mbegu na likazae matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila aliyelisikia neno hili, e Bwana, mwongoze, msimamishe akazidi kujua. E Bwana, nimetamka ama nimenena tu kwa ufupi, lakini wewe unaweza kufafanua zaidi na zaidi ndani ya moyo wa kila mmoja. Fafanua ndani yetu, Roho Mtakatifu uliyetuletea neno hili. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Usimpe shetani kibali, wala mamlaka zako, wala sanamu zikaweza kuliondoa neno hili ndani ya mioyo ya watu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.